Kuanzia asubuhi mpaka jioni, unachoka mgongo, unachoka. Wametuletea hizi mashine sasa hivi watu watano, angalia, tuko mimi Mwakatufe Mwandota, tuko watu hawa watano, tunachapa mwendo pa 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 pa, maumivu kushoto, hapa inamwaga mbolea, hapa inamwaga muhindi kwa vipimo. Sasa hivi tuna yani uhakika sema mwaka jana ndio nilikosea kidogo.
Ujambo na karibu. Kwa majina anaitwa Stefano Mashauri, ni agriculture engineer. Karibu tukuhudumie. Huduma zetu ni kama zifuatavyo: ni agro input supply, greenhouse installation, irrigation material supply, agriculture consultation. Maana yake nini? Agro input supply tunahusika na kusambaza vifaa vyote vinavyohitajika kwenye kilimo, kuanzia mashine, material kama mbegu na vitu vyote ambavyo mkulima unahitaji kwa ajili ya kuzalisha. Pia tunatoa agriculture consultation ambapo ni ushauri wa kitaalamu katika kilimo. Ingine kazi yetu ni greenhouse installation, maana yake kitalu nyumba. Kwa kama unahitaji huduma ya kitalu nyumba, karibu tukuhudumie. Ingine tunatoa irrigation material supply ambao ndo kama ama kazi yetu tunayofanya zaidi, kutoa vifaa vya umwagiliaji na kuinstall mifumo yote na aina yote ya umwagiliaji. Karibu tukuhudumie. Mtazamaji, kwa majina naitwa Stefano Mashauri, ni agriculture engineer. Maybe umekuwa ukihitaji kufanyiwa huduma za umwagiliaji kama drip irrigation. Kama umekuwa ukitazama video zangu kila siku na preach kuhusu umwagiliaji kama drip irrigation, sprinkler, screen house kama unavyoona hapa. Kwa muda huu mvua inanyesha, lakini hapa tuko ndani kwenye screen house na hakuna kitu kibaya kinachotokea. Hauwezi kukuta kuna maji mengi na kuna faida nyingi kadha wa kadha ambazo zinapatikana wewe kwa kutumia screen house as well as kutumia mfumo wa umwagiliaji kama ulivyotazama kwenye video hii. So kama unahitaji huduma mojawapo, aidha ya screen house, huduma ya drip irrigation, huduma ya sprinkler irrigation, karibu tukuhudumie. Hii ni Maco TV.